Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV, natumai hujambo. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne ya Januari 25, 2022, tunakukaribisha sana katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba na mkalimani wetu wa lugha ya alama ni Fausta Salakana. Karibu we pamoja nasi. Tochi inaanzia kumulika katika jiji la Dar es Salaam ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali inatambua rasmi Wamachinga kama kundi maalum na lipo katika mipango mbalimbali ya maendeleo ya serikali kwa kundi la vijana. Tupate taarifa zaidi.
Rais Samia amesema hayo leo wakati akizungumza na viongozi wa wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wa mkoa huo Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Samia amesema uwepo wa kundi hilo maalum la wamachinga limesaidia serikali kutatua changamoto ya ajira kwa vijana na kuinua uchumi wa nchi. Aidha, Rais Samia amewapongeza wamachinga kwa kukubali wito wa kuzungumza nao na kuwashukuru kwa kuonyesha uungwana na uzalendo wakati wa utekelezaji wa agizo la kuondoa katika maeneo ya pembezoni mwa barabara kukubali kupangwa katika maeneo yaliyotengwa.
Na niliamua hivyo nikijua kwamba kukaa kwenu nje kuna changamoto nyingi, biashara haifanyiki, familia zinasubiri. Nikasema pamoja na kwamba tuna lengo la kujenga masoko mazuri, lakini sio sasa kwa Karume. Waachie Karume warudi, waombe wajijengee, baadaye tutakuja kuishughulikia Karume.
Pia Mheshimiwa Rais Samia amesema serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko la Kariakoo ambalo litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kutumiwa na wamachinga kati ya 2500 hadi 4000.
Kwa sasa nimetoa fedha nyingi kidogo kwa ajili ya Kariakoo. Kariakoo imeanza, tutaijenga nadhani kwa miezi 18. Baada ya hapo wale wote walioondoshwa Kariakoo tutawarudisha, nadhani na wengine wataingia. Kwa sababu Kariakoo ilipoungua ilikuwa inawafanya biashara kama 2500. Lakini tukimaliza kujenga itabeba watu karibu 4000 au 4000 na. Kwa hiyo kuna wengine watatoka maeneo mengine wataingia Kariakoo. Lakini hatua ya pili nimemwambia mkuu wa mkoa, twende tukajenge Jangwani. Na fedha za kuanzia ujenzi wa Jangwani zipo.
Wamachinga wanayo furaha kubwa sana, na sisi ambao tumekuja kuwawakilisha hapa tunasema tunakushukuru sana. Mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam amezungumza hapa, una vijiji vingi sana katika nchi yako, una watu wengi sana katika nchi yako, lakini leo umetenga muda wako huu wa kutusikiliza. Mwenyezi Mungu akubariki na tunakupenda sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri kuandaa mpango maalum wa kuwawezesha wamachinga kunufaika na mikopo ya 10% pamoja na kuzitumia fedha za halmashauri kufanya boresho katika maeneo ambayo wamachinga wanaendesha biashara zao.
Kutoka Dar es Salaam, tochi sasa inamulika katika mkoa wa Mtwara ambapo hali ya sintofahamu huko Mtwara imeendelea kuigubika familia ya mfanyabiashara wa madini Musa Hamisi, mwenyeji wa wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, anayedaiwa kuuawa na maofisa wa polisi mkoani Mtwara. Taarifa ya Juma Mohamed kutoka Mtwara inafafanua.
Ni majonzi kwa familia ya Musa Hamis, kijana anayetajwa kuwa na umri wa miaka 26, mfanyabiashara wa madini mwenyeji wa wilaya Nachingwea mkoani Lindi, ambaye inadaiwa ameuawa na maofisa wa jeshi la polisi mkoani Mtwara. Hawa Bakari Ali ni mama mzazi wa kijana huyo ambaye mara ya mwisho kuonekana machoni mwa ndugu zake ni Januari 5 mwaka huu. Anaeleza namna askari walivyofika nyumbani kwao wakiwa na kijana huyo kwa ajili ya kuchukua pesa alizokuwa nazo.
Kilichofanyika kweli, polisi wamefika, mtoto na pingu amefika pale, mimi nalia. Wamefika wametuuliza, huyu ndio mtoto wenu? Ndio. Huyu bwana ameshikwa, tumeshika sisi, ana hela za dola. Kwa hiyo Ametuambia zingine zipo ndani huko. Sasa na muda huo sisi tumetoa. Wakaingia ndani, alipokaweka kwenye begi hela hamna. Kilichofanyika ndio muda wakata wanataka kumuonyesha ili bunduki, maana walibeba na bunduki mbele ya sisi wazazi. Kwa hiyo kilichofanyika pale, mimi kwa kuona nina uchungu wa mtoto, wasimpige wakati nipo pale pale, wasiue wakati nipo pale pale. Nilichofanya mimi kumwambia bwana, katoe hela ulikoweka wape.
Salumu Ng'ombo ni mjomba wa kijana Musa Hamis ambaye kwa mara ya kwanza alitiwa mikononi mwa jeshi la polisi mwezi Oktoba mwaka jana akiwa katika nyumba ya kulala wageni mjini Mtwara akituhumiwa kuiba pikipiki.
Kwa maelezo yake, ambaye mjomba, tulikuwa wawili tumepata madini, lakini madini tumpelekea mzungu. Yule mzungu akawa Tanzania mane ana dola. Tukaja Mtwara mjini. Kuja Mtwara mjini tukachange baadhi ya dola. Tukafikia gesti, tulifikia gesti, mimi gesti yenyewe kwa vile ni mgeni haijui. Mwenzie anambia, "Blaza, mapolisi wanakuja." Hasa kwamba mapolisi wanakuja. Mimi inahusu nini? Wakati mimi sio mtuhumiwa. Yule dogo kuna uoga akawakimbia na polisi. Wale polisi wakamzuia mlangoni, wakamkamata. Kumkamata kumpeleka kituo cha polisi, wakaanza kumpiga pale pale, wakanyang'anya simu yake kubwa ambayo ndio siku hiyo 320,000 na hela milioni kama milioni 3 na 700,000 hivi.
Mama mzazi wa Musa Hamis, Hawa Bakari, anaeleza namna alivyopokea taarifa zinazodai kuwa mtoto wake ameuawa.
Taarifa mimi nimeipata na mwanasheria tena mwingine kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye ndio kaniambia kusema kwamba mimi nimepata taarifa kutoka magazetini kwamba kijana amekufa, ameshauawa na polisi mmoja amekufa. Kwa hiyo hapo sasa tunafanyaje?
Baadhi ya wakazi wa Mtwara wametoa maoni yao juu ya tukio hilo linalohusisha jeshi la polisi.
Jeshi la polisi ni sehemu, ni kimbilio la watu, kimbilio la watu ambao hawana nguvu. Wao wamesomea kuisimamia sheria, kulinda watu na mali zao. Inakuwaje kwa hali ya kawaida, inakuwaje jeshi la polisi, tena afisa ambaye ameaminiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusika na hili swala?
Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro hakuwa tayari kuzungumza na vyombo vya habari juu ya tukio hilo na kuwataka kuzungumza na waziri wa mambo ya ndani aliyeambatana naye katika ziara ya kikazi mkoani Mtwara, ambaye hata hivyo wanahabari hawakupata fursa ya kuongea naye.
Kama kuna jambo mtaongea na waziri. Dakika moja tu. Waziri wangu yeye yupo. Habari ya Mtwara. Mtwara kweli. Asanteni sana.
Clouds itaendelea kufuatilia undani wa taarifa hizi ili kujua ukweli baina ya pande zote zinazotajwa kuhusika pamoja na majibu ya vipimo vya vinasaba DNA vilivyochukuliwa kwa baadhi ya ndugu wa mfanyabiashara huyo Musa Hamisi. Hapa ni nyumbani kwa ndugu wa mfanyabiashara huyo ambaye mpaka sasa hivi bado taarifa zake hazina uhakika kwamba amefariki au yupo hai. Bado jeshi la polisi halijatoa taarifa zozote za juu ya taarifa ya kutoonekana kwake au kupotea kwa mfanyabiashara huyo. Naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds.
Asante sana Juma Mohamed kutoka Mtwara. Tunaamini ukweli wote utakuja kubainika na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Taarifa nyingine ni kwamba kutokana na kuendelea kutokea kwa matukio ya ukatili wa kijinsia unaosababisha mauaji, serikali imesema kwa sasa inajikita katika kuongeza wataalam katika kada ya ustawi wa jamii katika ngazi zote nchini kwa kuwezesha wananchi kupata elimu ya ukatili wa kijinsia ili kuweza kukabiliana na vitendo hivyo. Taarifa ya Sharifa Mdeme kutoka Dodoma hapa studio inasimuliwa na Ahmed Mwalimu.
Kada ya ustawi wa jamii inakabiliwa na upungufu wa wataalam kwa zaidi ya 90% ambao ndio wangekuwa msaada mkubwa katika kutambua na kuelimisha wananchi viashiria vya vitendo vya ukatili kabla havijaleta madhara, ambapo 96% ya matukio ya ukatili wamekuwa wakifanyiwa wanawake. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima akizungumza wakati alipotembelea makao makuu ya watoto yatima na wazee Hombolo, amesema jamii inapopata elimu ya ukatili ni rahisi kuzuia athari za matukio hayo, ikiwemo kuongezeka kwa watoto wa mitaani na mauaji kati ya wanafamilia yanayoendelea kutokea.
Serikali itajikita kuwezesha upatikanaji wa wataalamu hususan wa kada ya ustawi wa jamii yenye upungufu mkubwa ngazi zote. Upungufu ni mkubwa sana, uko kwenye 90% na zaidi. Ili pamoja na majukumu mengine walionayo washughulikie kwa ufanisi usuluhishi wa migogoro ya kijamii ikiwemo ndoa na familia. Hapa pamekuwa ni kichaka cha matatizo, mauaji, Yanatokea hapo kwenye hii migogoro ambayo haishughulikiwi, hakuna mtu anaiona mapema, lakini ndio kichaka cha watoto kukimbilia mtaani.
Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Zainab Chaula amewataka wanajamii kuhakikisha wanatoa misaada kadri wawezavyo katika vituo vya kulelea wenye uhitaji, ikiwamo kufanya shughuli za uzalishaji ili kuwawezesha kupata mahitaji ya msingi.
Kuna watu wanasema tu mimi sina uwezo, akamleta mzazi wake hapa, hana uwezo, basi si aje afagie. Hana uwezo, si aje basi tuweke mazingira tufuge au kuku, aje afagie hata nyumba ya kuku, kwa sababu jamii inakuwa. Wakati tunapata uhuru tulikuwa wachache. Nakumbuka miaka 70 kwa nimecheza gwaride tuko milioni 12,000, nakumbuka 12, lakini sasa hivi tuko 60.
Msimamizi wa kituo hicho Sara Distis amesema kituo hicho kimekuwa kikiwalea watoto yatima kwa kuanzia siku 1 hadi miaka 4 kwa kuwapatia mahitaji yote, malezi ya kiroho pamoja na kulea wazee.
Kituo kina uwezo wa kukaa na watoto 40, ila kwa sasa kituo kina watoto 23, Mei 8 na K 15. Kwa nyumba ya wazee uwezo wake watu 80, ila wazee wasiojiweza walipo kwa sasa ni 54, Mei 26 na K 28.
Waziri wa Viwanda na Biashara wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Omari Saidi Shaban, amesema mapinduzi makubwa ya matumizi ya teknolojia ya habari yanayofanywa na Shirika la Viwango Tanzania TBS yameboresha mfumo wa taarifa wa shirika hilo na kulitaka Shirika la Viwango la Zanzibar ZBS kuiga mfano huo. Tuungane na Aziz Kindamba kwa taarifa kamili.
Tangu mwaka 1964 wakati wa muungano wa iliyokuwa Tanganyika na Zanzibar, muungano huo umeleta siha njema katika masuala mengi sana, sekta ya viwanda na biashara ikiwa ni sehemu tu ya masuala hayo. Na kwa kutambua hilo basi, leo hii Waziri wa Viwanda na Biashara wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Omari Saidi Shaban, ametembelea Shirika la Viwango Tanzania TBS.
Na kwa kweli tunaondoka hapa tukiwa tumeongeza uelewa wetu. Mimi niwaambie tu kwamba nitoe wito kwa taasisi zetu hizi mbili, hasa zile ambazo za pande mbili za muungano na zinazofanya shughuli zinazofanana, kuwa na mashirikiano ya karibu, kwa sababu sote tunamhudumia Mtanzania. Malengo yetu yanafanana, na kwa sababu tunamhudumia Mtanzania ni vyema tukawa na ushirikiano wa karibu sana.
Ziara kama ziara ina mambo mengi ya kujifunza, na hili ni moja kati ya masuala ambayo waziri na ujumbe wake wamejifunza.
Katika ulimwengu wa sasa hivi unapokuwa unatoa huduma kwa Watanzania, population inayoongezeka na wanaohitaji huduma ni wengi, usipowekeza kwenye utoaji wa huduma zako kwa njia ya mifumo ya kidijitali, kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano, basi utachelewa sana kupiga hatua.
Baada ya kupokea ujumbe huu kutoka Zanzibar, Dr. Athman Ngenya ambaye yeye ni mkurugenzi mkuu wa TBS akatoa neno.
Ametukumbusha kwamba wote sisi tunamhudumia mtu mmoja na mtu mmoja huyo ni Mtanzania. Kwa hiyo kuna haja ya sisi taasisi zetu mbili kuweza kushirikiana vizuri, kuwa pamoja katika kumhudumia huyu Mtanzania ambaye wote tunamhudumia.
Wanasema TBS wenyewe wana dhamana ya kusimamia ubora wa bidhaa za Tanzania bara na ZBS wenyewe wana dhamana ya kusimamia bidhaa za Zanzibar. Bidhaa za Zanzibar zikiwa bora na bidhaa za Tanzania bara zikiwa bora, maana yake Watanzania tupo salama. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Asante sana Aziz Kindamba kwa ripoti hiyo. Na wakati Tanzania na mataifa mengine ulimwenguni yakishuhudia mabadiliko ya tabia nchi na kusababisha majira ya mvua kuchelewa, kikosi cha Jeshi la Wananchi Tanzania namba 514 kilichopo mjini Makambako mkoani Njombe kimelazimika kuanza zoezi la upandaji miti ili kukabiliana na tishio la ukame. Taarifa zaidi tuungane na Joctan Myefu.
Akizungumzia utekelezaji wa mpango huo, Kanali Jumanne Kachinde ambaye ni mkuu wa kikosi cha Jeshi la Wananchi la Tanzania 514 KJ anasema jeshi limechukua hatua za kupanda miti na kisha kuhamasisha jamii kufanya hivyo ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo imeshuhudiwa siku za hivi karibuni.
Na kama watu wote wangepanda, kama fanya watu milioni 60 walioko Tanzania, kila mtu angepanda miti 10, katika miaka kama 20 ijayo tungeweza kubadili kabisa mfumo wa majira ambayo sasa hivi yamebadilika. Mara mvua hazitabiriki.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Makambako Kenneth Haule anasema kitendo cha kuanza kupanda miti katika maeneo mengi ya halmashauri hiyo kitasaidia kutunza mazingira na kujenga uchumi kwa kila kaya.
Watu wa ulinzi na usalama mmeonyesha mfano mzuri, na endapo taarifa hii itatoka kwenye vyombo vya habari, mtakuwa mmehamasisha Tanzania nzima, lakini pia ni chanzo cha mapato.
Wakati wadau na serikali wakihamasisha kupanda miti, lakini kilimo hiki kinawaweka wawekezaji roho juu kwa sababu ya majanga ya moto, jambo ambalo afisa misitu wa halmashauri ya mji wa Makambako Anna Muhoka analielezea mkakati uliowekwa.
Moto mwingi unatokea kwenye kilimo. Anatakiwa kutoa taarifa ya siku 7 kabla.
Wito kwa wananchi wote wa halmashauri ya mji Makambako na maeneo mengine wahamasike kupanda miti kwa ajili ya kipato.
Katika siku za karibuni, Tanzania ilikumbwa na hofu ya msimu wa mvua kuchelewa, jambo ambalo liliwafanya wadau wengi na serikali kuanza kuchukua hatua. Kutoka mjini Makambako, Joktan Mifu, Clouds TV.
Kutoka Makambako, Njombe, na sasa moja kwa moja ni kuunganishe na Jicho la Mwewe. Karibu.
Ndugu wa Kulungwa mnaosimamia uwanja wa Kaitaba uliopo mjini Bukoba, mwewe amepita tena hapo kwenye uwanja wenu leo. Lakini mwendo wa leo wa mwewe umekuwa ni wa kunesanesa tu, kama analala kwenye kitanda chenye spring, kufuatia mambo mazuri aliyoyaona hapo uwanjani kwenu, yaani Estadio di Kaitaba. Ndiyo, mwewe alipita hapa siku kadhaa zilizopita, akakuta mnaweka taa uwanja wenu ili kipute kipigwe muda wowote, lakini kukawa na kasoro moja tu, na mwewe akawaonesha. Kasoro yenyewe ilikuwa ni upande wa ukuta uliozunguka uwanja wenu. Mandhari yake hayakumfurahisha mwewe hata kidogo. Ulikuwa mchafu, hauvutii, hautamaniki, licha ya uzuri wa sehemu ya kuchezea. Lakini leo, mambo ng'ari ng'ari. Asanteni sana ndugu wasimamizi wa uwanja huu kumsikiliza mwewe na hamkutaka kunungunika, mkaingia kazini. Leo ukuta umependeza kweli kweli, ukuta unang'aa, ukuta unawaka, yaani hata aliyekosa kioo nyumbani anaweza kujitazama kupitia ukuta huu. Haya ndiyo mambo ambayo watu wanataka kuona, watendaji mkichukua hatua za kiutendaji namna hii, sio bla bla na longolongo. Sasa hapa kazi iendelee, acha watu wakipige na wananchi wapate burudani ya mpira. Jamani karibuni sana Estadio di Kaitaba Bukoba. Pamekucha hapa na mambo ni bambam. Mwewe hana la ziada, anaruka zake huyo.
Baada ya jicho hilo la mwewe, tupate mapumziko mafupi na punde nitakuletea taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone. Endelea kuwa nasi.